Na kando na hayo, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ameelezea dhamira ya serikali ya kuimarisha upatikanaji wa elimu hususan kwa watoto wa kike katika maeneo ya jamii zilizotengwa. Akizungumza katika hafla ya elimu katika eneo la Diff katika kaunti ya Wajir, Koskei amesema ambaye alikuwa ameandamana na viongozi wa kitaifa akiwemo katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni na Turathi Ummi Bashir, alitoa wito kwa wazazi kuachana na mila zilizopitwa na wakati za kuwaoza wasichana wadogo ili kupata pesa. Koskei amesisitiza hoja kuwa elimu ya msichana ndiyo msingi wa maendeleo endelevu katika jamii mbalimbali humu nchini.
We are Diff Girls Secondary School, ready to present a short play entitled
How are you? It is a very significant day kwa sababu we are celebrating our children, we are celebrating our teachers, we are celebrating our schools. And this is a motivation to those who may not have worked very hard in the few years back to catch up so that in the near future they will also be earning or receiving trophies the way it is. So I want to ask Umi and the leadership of this county wajaribu sana wafanye such a ceremony, such a function iwe annual, ili wapee watu wengine mashule zingine motivation, ili washindane, wakuje wapate zawadi vile wamepata leo.
There is nothing special about me kuwa PS. Nataka the students to listen. Mimi, there is nothing ati mimi only special nimekuwa PS. It is effort. Ni masomo.